Mzee Fred Omido kama mwenyekiti wa baraza la wazee wa Vihiga County, nataka kushukuru kwa niaba ya wazee serikali kwa kukubali kilio cha wazee kwamba pesa walizokuwa wamezuia za zile zinazosaidia wazee sasa zimeachiliwa. Kitu ninachoomba kwa wazee, wanaomba ni kwamba ilipe arrears, yani ile miezi yote ambayo wazee wakupata miezi hiyo, serikali ifikirie kulipa, maana wakati ilisimamishwa wazee hawa wamefanya madeni. Madeni hiyo si ya raha, madeni ya madawa na madeni labda ya kununua chakula kidogo. Kwa hivi bado wana madeni hayo, na ingekuwa jambo la muhimu, jambo la maana kama serikali ingefikiria kulipa arrears hiyo yote, na tena badala ya kulipa kidogo kidogo walipe yote kwa jumla, ili wazee waweze kupata nafuu ya kulipa hayo madeni ambayo wametengeneza. Jambo la pili ni ningeomba, maana wazee wengi sasa wamefika huo umri ambao wanasema mzee ukifikia umri huo ndio sasa unahitimu kupata huo msaada. Na wazee wengi tangu tulipoandikishwa wengi wamefika huo umri na bado hawajaandikishwa, wako na shida ile ile ya ambayo nilieleza juzi. Kwa hivyo tunaomba serikali, wazee wanaomba serikali ifikirie pia kuangalia wale wazee ambao wametimia huo umri ambao serikali imeweka na waandikishwe mara moja ili waanze kupata msaada huo. Na kama nilivyosema mbeleni, umri huu wa miaka 75 ni mkubwa na wengi hawafikii umri huo. Niliomba kwamba kama kwa niaba ya wazee wanaomba kwamba kama umri huo ungepunguzwa uwe miaka 70 au 65. Ikiwa kama 60, 65, wazee wengi ambao wana shida wanaweza kupata msaada, na watajua kwamba serikali yao inawafikiria.
Peter Lavaza, jina la mtani Jogoo. Tunashukuru serikali kuleta hizi pesa ya Inua Jamii, hii pesa ya wazee. Tunashukuru serikali kwa kurudisha hii, lakini tunaomba hiyo pesa iongezwe njia ya kurejesta hao mama wazee, ndio ikue haraka hao kupata hizo pesa. Tungetaka serikali iongee na assistant chief, iongee na magutu ili waweke watu wengi kwa hiyo bracket. Hiyo pesa inasaidia sana sana sana. Kama huyu mama amekufa leo, hiyo pesa ingemwezesha kugharamia zile matibabu zake kuliko kusumbua watoto wake. Sio kusumbua, lakini ile watoto wake wakuwe na mambo zingine.